Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya kijana mwenye kipaji kikubwa kweli kweli ambaye anategemewa kuja kuwa mrithi wa Xavi Hernandez pale katika klabu ya FC Barcelona. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Gavi, kijana ambaye aliweza kufunga mabao 95 ndani ya msimu mmoja. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Gavi hilo ni jina lake la utani, lakini jina lake kamili naitwa Pablo Martin Paez Gavira. Alizaliwa mnamo tarehe 5 ya mwezi Agasti ya mwaka wa 2004. Hivi sasa ana umri wa miaka 18. Kijana ambaye ana umri mdogo kweli kweli, lakini vitu ambavyo anavifanya katika soka anavifanya vitu vikubwa kweli kweli. Alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Los Palacio Villafranca pale nchini Hispania. Baba yake anafahamika kwa jina la Pablo Paez na mama yake mzazi anafahamika kwa jina la Gavinini, ambapo katika familia yao Gavi waliweza kuzaliwa watoto wawili, yeye pamoja na dada yake ambaye anafahamika kwa jina la Aurora, ambapo dada yake walikuwa wakipendana kweli kweli. Kipaji cha Gavi kiliweza kuonekana akiwa bado na umri mdogo kweli kweli. Wakati huo alikuwa amepelekwa shule akicheza mpira shuleni, lakini pia akicheza mpira mtaani kwa sababu alipenda sana mpira, lakini pia kitu kingine alipenda sana kusoma. Inaaminika kuwa Gavi alikuwa mjanja mjanja sana akiwa bado mdogo, ndiyo maana hata ujanja wake ameweza kuingiza katika mpira. Ameendelea kuwa tishio kweli kweli. Miongoni mwa klabu ambayo iliweza kumsajili Gavi akiwa bado na umri mdogo ni klabu ambayo inafahamika kwa jina la La Real ya pale pale nchini Hispania, ikiwa katika mji wa Sevilla, ambapo hapo Gavi aliweza kusajiliwa mnamo tarehe 1 Oktoba ya mwaka 2010 ndio alipoweza kujiunga na klabu hiyo. Gavi aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli. Wakati huo akiwa na umri wa miaka 6 alikuwa na kiwango bora ambacho kiliweza kuwavutia watu wengi kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea klabu ya Real Betis iweze kumuhitaji. Kwa hivyo ya La Real kwa miaka mitatu, na mnamo mwaka 2013 aliweza kusajiliwa katika klabu ya Real Betis. Gavi akiwa katika klabu ya Real Betis msimu mmoja aliweza kufunga mabao 95, mabao ambayo yalisababisha aweze kupata umaarufu zaidi pale nchini Hispania, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kufunga mabao 95 katika umri wake, tena akicheza katika klabu ya Real Betis. Hakika aliweza kupata umaarufu kweli kweli, kitu ambacho klabu ya FC Barcelona ikaanza kumtumbulia macho. Barcelona waliweza kumtumbulia macho Gavi, lakini waliweza kuja kutia manani zaidi baada ya kumwona Gavi akisakata kandanda vyema katika michuano iliyofanyika pale Algarve nchini Ureno. Baada ya Gavi kuweza kuibuka mchezaji bora wa michuano hiyo, klabu ya Atletico Madrid, klabu ya Real Madrid, FC Barcelona wote wakatuma ofa katika klabu ya Real Betis wakitaka kuweza kumsajili mchezaji huyo, lakini Barcelona wenyewe wakaenda mbali zaidi baada ya kuweza kuwapigia simu wazazi wake na Gavi, kwa maana kwamba baba yake pamoja na mama yake waliweza kuwapigia simu, wakaweza kualika pale Camp Nou wapate chakula cha jioni na kuongea nao mawili matatu. Wazazi wa Gavi walipofika pale Camp Nou waliweza kukutana na uongozi wa Barcelona, wakaongea vyema kabisa na wakakubaliana kuhusiana na Gavi kuweza kusaini katika klabu ya FC Barcelona La Masia. Hapo Atletico Madrid lakini pia Real Madrid waliweza kupigwa changa la macho, waliweza kuuzwa vizuri kweli kweli, kwa sababu Gavi moja kwa moja alikwenda kumwaga wino katika klabu ya FC Barcelona ya La Masia, ambapo alipofika pale La Masia aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli. Ilikuwa ni mwaka 2015 ndipo Gavi alipoweza kujiunga La Masia ya FC Barcelona. Kufikia mwaka 2021 Gavi aliweza kupandishwa katika timu ya wakubwa ya Barcelona B, ambapo aliweza kucheza kwa nusu msimu akapandishwa timu ya wakubwa ya FC Barcelona. Gavi aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli akiwa na pacha wake Pedri, ambapo wawili hawa wameweza kufanya makubwa kweli kweli, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo wameweza kufanya wawili hawa ni kuweza kutoa kombe la Super Copa Hispania ambalo waliweza kumchakaza Real Madrid mabao 3-1 na kuweza kunyanyua kombe hilo, huku Gavi akiweza kufunga bao moja na kuasisti mabao mawili. Hakika hilo ndilo kombe lake la kwanza Gavi akiwa na FC Barcelona, kombe kubwa. Ikumbukwe tu katika michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2022 Iliyofanyika pale nchini Qatar, Gavi aliweza kuitwa katika timu ya taifa na akacheza katika timu ya taifa ya Uhispania akiwa ndiye kijana mdogo baada ya Pele kuweza kufunga bao katika michuano ya kombe la dunia. Huyo ndio kiungo fundi Gavi, mrithi wa Xavi Hernandez. Na tuzo ya mchezaji bora chipukizi ya FIFA Gavi aliweza kuitwaa na umaarufu wake ukawa ni zaidi ya maradufu. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Je, unavyomtazama Gavi anaweza kuvaa viatu vya mkali bwana Xavi Hernandez? Niandikie hapo chini ya comment.